Imekuwaje basi kama roho ni huyo huyo? Imekuwaje basi huyu roho awe kigeugeu aliyeliongoza kanisa la mitume? Imekuwaje awe kigeugeu awafunulie hivi? Je, huyu Mungu ni kigeugeu hivi? Ngoja tumuulize, Mungu ni kigeugeu ama sio kigeugeu? Neno la Mungu linasemaje? Katika Malaki 3 mstari wa 6 anasema, mimi Bwana Mungu wako siyo kigeugeu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13 mstari wa 8. Nisikilize vizuri, narudia. Mimi Bwana Mungu wako siyo kigeugeu. Ni Malaki 3 na ule mstari wa 6. Utasoma hapo, anasema yeye sio kigeugeu. Lakini katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8 maandiko matakatifu yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13. Kama yeye sio kigeugeu, toka misingi ya dunia kuwapo, toka kanisa lianzishwe kwa mitume, hakubadilika. Roho ni yule yule, nguvu ni zile zile, yeye ni yule yule jana na hata milele, hajawahi kubadilika. Alichokisema kwa mitume kimebaki kuwa vile vile, hakijawahi kuongezeka toka Biblia ifungwe, toka apae kwenda mbinguni. Aliacha msingi umewekwa mpaka mwisho wa parapanda atakaporejea tena. Maandiko yote yatatokea, maandiko yote yatatimizwa, hayatatokea tena mpaka parapanda itakapolia. Hayataongozwa tena, hayataletewa tena vya kuongezwa. Yote aliyoyazungumza yalibaki na kukomea hapo hapo, kwa maana yalithibitishwa na kuwekewa mihuri kwa njia ya mitume. Kwa hiyo hatuoni mitume wamesimika kuwa wanawake kuwa wachungaji. Sasa yule roho anayeongoza sasa hivi, maana yake ni uasi ndani ya kanisa, kwamba watu wameamua kufanya biashara kwa sababu ya matakwa ya tamaa, ni kwa sababu ya kutamani kuwa watu fulani ambavyo Mungu hakuweka utaratibu. Lakini watu tukiamua kutembea katika kweli na Roho wa Mungu wa kweli, hatutaweza kwenda kinyume na utaratibu wa msingi wa mitume uliowekwa na Mungu kwao, ambaye ndio jiwe kuu la pembeni. Maana yake kama tunahitaji kuongozwa na neno la Bwana, hatutaweza kuwaona wanawake kuwaongoza kanisa, kuongoza kanisa, maana yake kuweza kuwa wachungaji. Hatutaona wanawake wanaitwa maskofu, hatutaona. Maana yake ni kwamba, na ndio maana ndani ya kanisa Roho wa Mungu aliyejidhihirisha kwa matendo makuu ya miujiza ndani ya kanisa, katika karne ya kanisa la mitume alihuzulia, alifanya makubwa na matendo makuu ya miujiza, kwa sababu walifuata kanuni za Roho wa Bwana alivyoongoza na kuwafunulia katika kanisa. Lakini katika kizazi hiki kanisa limekuwa na uhaba wa Roho na nguvu za Mungu. Kwa sababu gani? Tumeacha mwongozo wa neno la Mungu, tumejikuta tunatapanya kung'ang'aniza njia zetu, tumejikuta tunatapanya kuliacha neno la Mungu na kufuata kanuni zetu. Tunaanza kujenga msingi mgeni ambao Bwana hakuujenga. Tunaanza kujenga katiba mpya ambayo Bwana hakuiongoza, hakutuambia tufanye hivyo. Alitoa kanuni ya kwamba mwanamke atakuwa nabii tu. Tunawaona wanawake katika Biblia, sio kwamba ni kunyanyapaa, hapana. Huu ni utaratibu wa kanisa ambalo Mungu alilijenga. Roho wa Bwana akitoa mwongozo, yeye hahitaji maswali. Maswali hayo ni ya wanasiasa, lakini Mungu alitoa mwongozo kwamba mwanamke hawezi kuwa mchungaji, mwanamke hawezi kuwa askofu, lakini mwanamke anaweza kuwa nabii. Tunaona walikuwepo manabii katika maandiko matakatifu, wapo manabii katika Biblia walitumika katika hiyo sekta ya unabii, lakini wanawake wamepewa nafasi ya kuwafundisha wanawake wengine, kuwapa namna ya namna kama kuwapa wanawake, kuwaonyesha, Fundisha elimu ya namna ya kuishi waume zao, namna ya kuishi na watoto wao, namna ya kuishi na familia zao, namna ya kumpendeza Mungu. Tunaona katika maandiko, neno la Bwana linatuambia hivyo, lakini hatuoni maandiko mahala mwanamke amepewa nafasi ya kusimama kama askofu, ya kusimama kama kiongozi wa kanisa kwa nafasi ya uaskofu ama mchungaji. Maana ni roho ngeni iliyojiingiza ndani ya kanisa na imetapanya roho ya Mungu amesambaa ndani ya kanisa. Tumekuwa wakavu, tunadhani tuna Roho Mtakatifu, kumbe yananena maroho ya kipepo, yananena maroho ya kimashetani yanayojiingiza ndani ya kanisa, lakini nguvu za Mungu halisi hazionekani. Watu wametapanya, wameacha kufata kanuni ya mitume walioweka, waliweka misingi iliyokamilika kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba lazima turejee katika msingi wa matengenezo ya kanisa ili tupokee nguvu halisi ya Roho wa Bwana, ambapo wao mitume waliweka msingi ya kwamba mwanamke atafundisha, mwanamke atafanya jambo fulani, mwanamke atakuwa nabii, atawafundisha wanawake wenzao. Sikiliza, hakuweka kuchagua ya kwamba mwanamke asimame kuwa mchungaji. Hii roho ni ngeni, ni moto mgeni ndani ya kanisa bila kipingamizi. Nataka tuombe. Baba, ninakushukuru kwa dakika hizi chache, mimi na msikilizaji na mtazamaji wangu, nenda ukatufundishe sawasawa na uweza wako. Fundisha kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu tukakuelewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Rafiki yangu, katika siku ya leo ninatamani tujifunze habari ya maswali yanayoliunguza kanisa, swali ambalo limekuwa ni zito kwa wachungaji wa kizazi hiki, swali ambalo limekuwa zito kwa waimbaji, swali ambalo limekuwa zito kwa waumini, maswali ambayo yamechanganya kanisa na kanisa limejikuta liko njia panda, halina majibu sahihi. Ni kutokana na kwamba watu wameliacha neno la Bwana kulifanya kuwa kama ndiyo mwongozo, wameacha maandiko matakatifu kufanya ndiyo kuwa ndiyo dira ya uongozwaji wa ibada, wameacha kuongozwa katika ibada na neno la Mungu, na ndiyo maana watu wanafanya vituko ndani ya kanisa. Katika imani watu wanafanya mfumo wa imani kinyume na maandiko yanavyoelekeza. Ni kwa sababu watu wamekataa kuongozwa na Biblia, wamekataa kuongozwa na neno takatifu, wamekataa kuongozwa na katiba ya mbinguni. Sikia, hakuna serikali ambayo isiyokuwa na katiba, hakuna serikali ambayo isiyokuwa na kitabu chenye mwongozo. Hakuna serikali inayoweza kufanikiwa katika kuituliza amani pasipokuwa na sheria mbalimbali. Kila taasisi, kila kampuni, kila nchi, kila taifa lina katiba yake, lina sheria zake, lina mwongozo wake. Na sisi wa Kristo, nataka nikwambie watu tunaongozwa wa Kristo wa kweli, tunaongozwa na katiba ya mbinguni, ambayo katiba hiyo ni neno la Biblia. Biblia ndiyo kipimo cha imani za wachungaji. Biblia ni kipimo cha imani za wainjilisti. Biblia ni kipimo cha mafunuo yote. Kwa hiyo Biblia ni mlango ama ufunguo wa kuyajua mambo yote, wa kusafiri salama. Biblia ni ufunguo wa kuongoza kanisa. Biblia ni mwongozo. Biblia ndiyo kila kitu, ndiyo majibu ya mambo yote katika safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo kuna mambo yameendelea kufanyika ndani ya kanisa kwa sababu tumeacha kulifuata neno, tumeacha kusikiliza neno, tumeacha kuishi katika neno linasema nini. Na hapa ndipo kuna kuwepo na kanganyikeni ya watu wamezidi kuchanganyikiwa zaidi. Lakini tunataka tujifunze jambo moja. Lipo swali ambalo linajiuliza kwamba je, mwanamke kuwa mchungaji ni sahihi katika maandiko matakatifu? Je, mchungaji awe mtoto wa kike, awe mwanamke, awe mwanamama, je, ni sahihi kuwa mchungaji? Je, ni sahihi kuitwa mchungaji?
Je, ni sahihi kuitwa askofu? Je, ni sahihi kuitwa mwangalizi wa kanisa mwanamke? Je, ni sahihi kuitwa mchungaji, kuwa mchungaji? Je, ni sahihi kwa mujibu wa Biblia? Je, ni kweli? Tutaiuliza Biblia na Biblia itatupa majibu. Wachungaji wanawake ambao wameteuliwa kuwa wachungaji, yaani tena wamekuwa rasmi katika kanisa. Wanawake wengi leo wameteuliwa kuwa wachungaji, wamewekwa kuwa wakfu na wamewekwa kuwa rasmi katika makanisa ya nyakati za leo. Lakini je, zamani kulikuwa na wanawake wachungaji? Je, zamani kulikuwa na maaskofu wachungaji wanawake? Je, zamani kulikuwa na maaskofu wanawake? Je, zamani kulikuwa na wachungaji wanawake? Hili ni swali ambalo katika kizazi cha leo, katika kanisa la leo tunapaswa kutafakari. Katika Biblia inatuonyesha ya kwamba imani yetu imejengwa katika mitume. Msingi wetu wa imani, msingi wetu wa kanisa, mwongozo wetu wa ibada, mwongozo wetu na kanuni zetu na imani zetu zimejengwa katika Biblia, ambapo Biblia tunatazamishwa mitume walichokifanya na ndivyo tunapaswa kufanya. Je, zamani mitume walisimika wanawake wachungaji? Lakini je, ni kweli kwamba wachungaji wa kike miaka hiyo walikuwepo kipindi cha mitume? Tunaona kwamba katika Biblia hapakuwepo na mchungaji mwanamke, hapakuwepo na askofu mwanamke, hapakuwepo na mchungaji mwanamke katika kanisa la mitume ambalo ndiyo msingi mkuu Mungu aliuweka. Mungu alisimamia mafunuo na mwongozo wa kanisa la kale la mitume kama ndiyo msingi wa kizazi hiki tulicho nacho, kama ndiyo mwelekeo ama maelekezo ya kanisa ambalo tunaelekea mwisho wa wakati. Tunatazamia wapi basi? Tunatazamia kanisa la mitume ambako ndio kwenye msingi na mwongozo. Sasa je, mitume walisimika wanawake kuwa wachungaji, wanawake kuwa maskofu? Je, ni kweli? Nisikilize vizuri, sikilize vizuri. Biblia inasema katika Waefeso 2 mstari wa 20, Biblia inatuelezaje? Somo letu linasema, je, ni halisi kuwa mwanamke awe mchungaji? Biblia inasemaje katika Waefeso? Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye ni Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ninarudia tena, mmejengwa juu ya misingi wa mtume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi imani yetu na mwongozo wetu, katiba yetu na kanuni yetu ilianzia kwa mitume, na Yesu mwenyewe ndiyo alisimika ili kanisa, alijenga kanisa ili kupitia mitume, akaweka kanisa lake ambalo sisi ndio tulilolipokea, ambalo ndio tunafuata miongozo, tunafuata vyote vilivyokuwepo. Sasa kama Roho aliwaongoza mitume, aliyekuwa anaongoza mitume waliokuwa wamezungumza na Yesu, walikaa na Yesu, walifanya kazi na Yesu, walitumika katika imani ya kweli, kama waliongozwa na Roho, lakini huyo Roho hakuwaambia waweke maaskofu wanawake, hakuwaambia waweke wachungaji wanawake. Je, imekuwaje katika kizazi hiki miaka ya karibuni hapa tayari tunaibuka na kuibua imani zilizokuwa zimetoka kwa wazee wetu, zimetoka kwa mitume, zimetoka katika matazamio yetu, katika katiba yetu. Hatuoni mitume katika agano hili ambapo wanaanzisha kanisa, hatuoni kwamba ni wamesimika wanawake katika kanisa. Sasa tunajiuliza swali, Roho aliyowaongoza mitume na Roho anayewaongoza kanisa la leo, je, ni tofauti? Roho aliyewaongoza mitume ambaye hakuwafunulia habari ya kusimika wachungaji wanawake, Habari ya kusimika maskofu wanawake? Kama huyo roho ndio hiyo roho yule yule ambaye hajawahi kubadilika, je, roho anayefanya kazi ndani ya makanisa ya leo, ndani ya taasisi za kanisa za leo zinazosimika wanawake kuwa wachungaji, zinazosimika kuwa wanawake kuwa maaskofu, ni roho wa namna gani? Ndio yule roho wa mitume ambako ndiko tumeambiwa tujifunze kwao, miongozo kwao, katiba inatoka kwao, mwongozo unatoka kwao, maneno walioyasimamia na ndiyo tunapaswa kuyafata. Maana roho tuliyempokea tulimpokea kwa mitume, roho aliyoongoza na ndiye aliyekuja kwetu tulipompokea kwa njia ya injili yao, nasi tukafata, tukamwamini Kristo na tukamwamini, tukawa wanafunzi wa Yesu kupitia mitume, yale waliofundisha, kwa sababu hawakufundisha wao, hawakuhubiri wao, walifundishwa wakafundisha kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu aliyeambukizwa kwetu na akafanyika kuwa kiongozi wetu, akafanyika kuwa nabii wetu ndani yetu, mwenye kutufunulia mambo yajayo na mambo yatakayotokea baadaye. Nisikilize, kama huyu roho aliyetumika na mitume hakuwafunulia habari ya kuweka wanawake kuwa wachungaji, kama huyu roho mitume hakuwafunulia habari ya kuwaweka kuwa maaskofu wanawake, imekuwaje kanisa la leo limesimika msingi mwingine tofauti na ule wa mitume? Imekuwaje basi kama roho ni huyo huyo? Imekuwaje basi huyu roho awe kigeugeu aliyeliongoza kanisa la mitume? Imekuwaje awe kigeugeu awafunulie hivi? Je, huyu Mungu ni kigeugeu hivi? Ngoja tumuulize, Mungu ni kigeugeu ama sio kigeugeu? Neno la Mungu linasemaje? Katika Malaki 3 mstari wa 6 anasema, mimi Bwana Mungu wako sio kigeugeu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13 mstari wa 8. Nisikilize vizuri, narudia. Mimi Bwana Mungu wako sio kigeugeu. Ni Malaki 3 na ule mstari wa 6. Utasoma hapo, anasema yeye sio kigeugeu. Lakini katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13. Kama yeye sio kigeugeu, toka misingi ya dunia kuwapo, toka kanisa lianzishwe kwa mitume, hakubadilika. Roho ni yule yule, nguvu ni zile zile, yeye ni yule yule jana na hata milele, hajawahi kubadilika. Alichokisema kwa mitume kimebaki kuwa vile vile, hakijawahi kuongezeka toka Biblia ifungwe, toka apae kwenda mbinguni. Aliacha msingi umewekwa mpaka mwisho wa parapanda atakaporejea tena. Maandiko yote yatatokea, maandiko yote yatatimizwa, hataongozwa tena, hayataletewa tena vya kuongezwa. Yote aliyoyazungumza yalibaki na kukomea hapo hapo, kwa maana yalithibitishwa na kuwekewa mihuri kwa njia ya mitume. Kwa hiyo hatuoni mitume wamesimika kuwa wanawake kuwa wachungaji. Sasa yule roho anayeongoza sasa hivi, maana yake ni uasi ndani ya kanisa, kwamba watu wameamua kufanya biashara kwa sababu ya matakwa ya tamaa, ni kwa sababu ya kutamani kuwa watu fulani ambavyo Mungu hakuweka utaratibu. Lakini watu tukiamua kutembea katika kweli na Roho wa Mungu wa kweli, hatutaweza kwenda kinyume na utaratibu wa msingi wa mitume uliowekwa na Mungu kwao, ambaye ndio jiwe kuu la pembeni. Maana yake kama tunahitaji kuongozwa na neno la Bwana, hatutaweza kuwaona wanawake kuwaongoza Kanisa, kuongoza kanisa, maana yake kuweza kuwa wachungaji. Hatutaona wanawake wanaitwa maskofu, hatutaona. Maana yake ni kwamba, na ndio maana ndani ya kanisa Roho wa Mungu aliyejidhihirisha kwa matendo makuu ya miujiza ndani ya kanisa, katika karne ya kanisa la mitume alihudhuria, alifanya makubwa na matendo makuu ya miujiza, kwa sababu walifuata kanuni za Roho wa Bwana alivyoongoza na kuwafunulia katika kanisa. Lakini katika kizazi hiki kanisa limekuwa na uhaba wa Roho na nguvu za Mungu. Kwa sababu gani? Tumeacha mwongozo wa neno la Mungu, tumejikuta tunatapanya kung'ang'aniza njia zetu, tumejikuta tunatapanya kuliacha neno la Mungu na kufuata kanuni zetu. Tunaanza kujenga msingi mgeni ambao Bwana hakuujenga. Tunaanza kujenga katiba mpya ambayo Bwana hakuiongoza, hakutuambia tufanye hivyo. Alitoa kanuni ya kwamba mwanamke atakuwa nabii tu. Tunawaona wanawake katika Biblia, sio kwamba ni kunyanyapaa, hapana. Huu ni utaratibu wa kanisa ambalo Mungu alilijenga. Roho wa Bwana akitoa mwongozo, yeye hahitaji maswali. Maswali hayo ni ya wanasiasa, lakini Mungu alitoa mwongozo kwamba mwanamke hawezi kuwa mchungaji, mwanamke hawezi kuwa askofu, lakini mwanamke anaweza kuwa nabii. Tunaona walikuwepo manabii katika maandiko matakatifu, wapo manabii katika Biblia walitumika katika hiyo sekta ya unabii, lakini wanawake wamepewa nafasi ya kuwafundisha wanawake wengine, kuwapa namna ya namna kama kuwapa wanawake, kuwaonyesha, kuwafundisha elimu ya namna ya kuishi waume zao, namna ya kuishi na watoto wao, namna ya kuishi na familia zao, namna ya kumpendeza Mungu. Tunaona katika maandiko neno la Bwana linatuambia hivyo, lakini hatuoni maandiko mahala mwanamke amepewa nafasi ya kusimama kama askofu, ya kusimama kama kiongozi wa kanisa kwa nafasi ya uaskofu ama mchungaji. Maana ni roho ngeni iliyojiingiza ndani ya kanisa na imetapanya roho wa Mungu amesambaa ndani ya kanisa. Tumekuwa wakavu, tunadhani tuna Roho Mtakatifu, kumbe yananena maroho ya kipepo, yananena maroho ya kimashetani yanayojiingiza ndani ya kanisa, lakini nguvu za Mungu halisi hazionekani. Watu wametapanya, wameacha kufata kanuni ya mitume walioweka, waliweka misingi iliyokamilika kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba lazima turejee katika msingi wa matengenezo ya kanisa ili tupokee nguvu halisi ya Roho wa Bwana, ambapo wao mitume waliweka msingi ya kwamba mwanamke atafundisha, mwanamke atafanya jambo fulani, mwanamke atakuwa nabii, atawafundisha wanawake wenzao. Sikiliza, hakuweka kuchagua ya kwamba mwanamke asimame kuwa mchungaji. Hii roho ni ngeni, ni moto mgeni ndani ya kanisa bila kipingamizi. Je, unaweza ukasema mtumishi, imekuwa kuwaje? Lakini sisi tunaongozwa na neno la Mungu, hatuongozwi na ushabiki na maneno yetu ya akili zetu na hisia zetu. Tunaongozwa na neno la Mungu. Ndiyo, katika hebu sikiliza, katika maandiko matakatifu, katika Timotheo wa kwanza 3 na ule mstari wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka 7, utasoma mwenyewe hapa. Biblia inatuelekeza nini juu ya mwanamke kuwa askofu? Maandiko matakatifu yanasemaje? Inasema hivi: ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu na atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Ninarudia, ninarudia, ninarudia. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema, basi imempasa Askofu, ina maana huyo askofu imempasa awe mtu asiyelaumika. Huyo askofu kama anataka mtu huyo, mwanaume huyo, maana yake anazungumziwa hapa mwanamume, ndio maana anataja jinsia. Sikiliza, katika kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea urevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asigeuke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Ngoja tuende kwenye pointi hii hapa. Ni neno la kuaminiwa. Mtu katika kazi ya uaskofu, akitaka kazi ya uaskofu na atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Neno la Bwana limeeleza kwa undani ya kwamba yeyote anayesikia kutamani kuisikia sauti ya Mungu ya kwamba anatakiwa kuwa mchungaji, au yule ambaye atasikia atatamani kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa msimamizi wa kanisa. Nini maana ya uaskofu? Ni mwangalizi wa makanisa, ni mwangalizi wa watu wengine, ni mwangalizi wa kanisa. Kwa lugha nyingine ni mchungaji. Kwa lugha nyingine ambayo ilikuwa inatumika Agano la Kale ni kuhani ambaye alikuwa anahusika, alikuwa anatumia lugha hiyo. Maana yake ni askofu. Kwa lugha nyingine ya kibiblia ni mzee wa kanisa. Maana yake hizi ni lugha, ni vyeo vya kiongozi mmoja wa kanisa, yani mzee wa kanisa na mchungaji. Kibiblia ni jina, ni cheo cha mtu mmoja, isipokuwa kanisa la leo limemegua likagawanya kwamba mzee wa kanisa ni mwingine na mchungaji ni mwingine. Lakini hii Biblia unavyoisoma hapa inaeleza sifa za huyu mzee wa kanisa ambaye ni askofu, ambaye ni mwangalizi. Huyu mchungaji, yeye huyo huyo ndio mwangalizi, yeye huyo huyo ndio mchungaji, yeye huyo ndio mzee wa kanisa. Hicho ni cheo chake, hayo ni majukumu yake. Lakini kwa sababu ya mambo yamekwenda, tunaanza kudokoa huku na kule, ni kwa sababu tunaacha maandiko. Lakini sasa ni heri basi ambao wamefanya kwamba wamebagua tu kwamba mwanaume huyu awe mzee wa kanisa halafu awe mchungaji, lakini asiwe mwanamke. Kwa hiyo Biblia inasema mtu akitaka kuwa na kazi ya uaskofu na awe mtu wa mke mmoja, awe mume wa mke mmoja. Sio kwamba awe mke wa mume mmoja, awe mume wa mke mmoja anayeweza kuwatisha watoto wake, asiyejadiliana, asiwe na lawama mbele za watu. Maana yake maandiko matakatifu yanatuonyesha askofu, mchungaji, kiongozi wa kanisa, kicheo hicho Mungu alikiweka kiroho ya kwamba lazima kishikiliwe na mwanamume. Hakuruhusiwa mwanamke kwa sababu za Roho wa Bwana alivyoongoza kanisa katika kizazi hicho. Kwa hiyo nataka nikueleze, kama sisi tumejifunza kwa mitume, maana yake hata sisi hapa msingi wetu tunatakiwa kuuchukua hivyo hivyo. Hatupaswi kusimika wanawake kuwa wachungaji, maana neno la Mungu ndiyo katiba, maana mitume ndiyo msingi pekee wa kuiga na mwongozo wa kuelekea katika usafiri wa kuelekea mbinguni. Kwa hiyo tunaposimika wachungaji kuwa wanawake, maanake tuko kinyume na Biblia, tuko kwenye mpango wa shetani, tuko tumejaribu kutengeneza msingi wetu ambao mitume hawakutuachia.
Kwa Paulo anasema ukitaka kuwa askofu lazima uwe mwanaume, halafu uwe na mke mmoja peke yake unayeweza kuisimamia familia yako na kuiongoza, usiyeweza kulaumika. Sasa swali, kwa nini leo tumekengeuka? Na tunasema mtumishi, unajua ni kwa sababu kila mmoja anasikia wito. Ndio, unasikia wito, lakini katiba ya Mungu inasema nini? Ni kweli unasikia wito, unaposikia wito, Biblia inasema mwanamke anapaswa kwenda kuhubiri Injili, lakini hakupewa mamlaka ya kusimamia kuwa kama mchungaji. Mwanamke anaelekezwa na Biblia, akaihubiri Injili, akafanya Injili. Anaweza kuwa mwimbaji, anaweza kuwa muombaji, anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa kwa kazi nyingine, lakini hii kazi ya kuwa askofu, ya kuwa mchungaji, sio kazi ya mwanamke kutokana na katiba na maelekezo ya Mungu ndani ya kanisa. Tunaona katika kizazi cha kale, katika Agano la Kale, katika watu ambao walichaguliwa, watoto wa Haruni waliokuwa wanakwenda mle kwenda kuabudisha, kwenda kutoa sadaka za kuteketeza. Hatuoni habari ya mwanamke ambaye alichaguliwa katika familia ile, ule ukoo wa kikuhani. Tunaona wote ni wanaume. Watoto wa Haruni wote walioachiwa na Haruni walikuwa wote ni wanaume, na wote walikuwa na katika jinsia hiyo, na walikuwa na familia zao. Sasa sikiliza, kwa nini tumekengeuka? Ni kwa sababu tumemsikiliza shetani na tumeacha kumsikiliza Mungu wa mbinguni. Tumemsikiliza shetani, ametutoa katika msingi uliojengwa kwa gharama kubwa na mitume, na leo tunajenga msingi wetu. Tazama uharibifu ndani ya kanisa. Roho wa Bwana anazidi kutoweka, wanawake wanainuka wakitawala kanisa kinyume na Kristo alivyoagiza. Wanawake wanakuwa kinyume na kanisa. Sikiliza, Mungu amezuia mwanamke kumtawala kiroho mwanaume ndani ya kanisa. Katika Wakorinto 14 mstari wa 41 inasema hivi: basi ndugu zangu na waalifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Umenielewa vizuri? Maana yake injili ile tuliyoipokea kwa mitume na ndiyo tunatakiwa kuisimamia, ambayo haimo kwenye Biblia, hiyo siyo injili, hiyo ni injili ya shetani. Mwongozo na katiba ya neno la Mungu la mitume ndilo tunapaswa kufuata. Leo tumeamua kugeuka, tumefata vitu vyetu. Katika Tito 2 mstari wa 4, Tito 2:3 mpaka 4 inasema hivi: vivyo hivyo na wazee wa kike, wanawake ambao wamezeeka, wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Kwa hiyo mwanamke sio kwamba ameondolewa kwenye nafasi ya kutumika, amepewa nafasi ya kuwatia hekima na maarifa na busara wanawake wengine. Hebu ngoja nirudie kidogo. Kazi ya mwanamke na nafasi ndani ya kanisa ni hii hapa, sio kwamba hana, anayo. Inasema hivi, Tito 2:3 mpaka 4 inasema vivyo hivyo na wazee wa kike, wanawake ambao wamezeeka, wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana Akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Kwa hiyo elewa kuwa mwanamke ana nafasi ya kuhubiri Injili, lakini awe mfundishaji. Awe mfundishaji, lakini hajaambiwa awe mchungaji. Awe mfundishaji. Anafundisha nini? Anafundisha wanawake. Anawafundisha wanawake wenzao. Haya, ngoja nikusomee tena katika Warumi 16 mstari wa kwanza. Warumi 16 mstari wa kwanza mpaka 2. Inazungumza nini juu ya mwanamke? Je, ana nafasi gani ndani ya kanisa? Na mkabidhi kwenu Fibi, ndugu dada yetu aliyemhudumu au shemasi. Manake mwanamke anaweza kuwa shemasi wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana kama impasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalolihitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wangu, akanisaidia mimi pia. Kwa hiyo tunamuona pia Paulo alisaidiana na wanawake kufanya injili, lakini hakuwaweka kuwa viongozi, hakuwaweka kuwa wachungaji. Kwa hapa anawaagiza, anawaambia mpokeeni huyu Fibi ama dada yetu, mpokeeni. Anawaandikia waraka wampokee, wamsaidie kila anachokihitaji, maana alifanya kazi na Paulo. Kwa wanawake wanaruhusiwa kufanya kazi ndani ya kanisa, lakini si kuwa katika cheo cha kuwa mchungaji. Wanaweza kuwa mashemasi, lakini hawaruhusiwi kuwa wazee wa kanisa. Nimekuambia cheo cha kuwa mchungaji, cheo cha kuwa askofu, cheo cha kuwa mzee wa kanisa ni cheo kibiblia, ni cha mtu huyu mmoja ambaye ni kiongozi wa kanisa, mwangalizi. Maana ya uaskofu ni mwangalizi wa kanisa, msimamizi. Lakini huyo huyo katika Biblia inaeleza ni mzee wa kanisa. Leo kizazi hiki, kanisa la leo limetengeneza njia nyingine. Liki cheo wamekigawanya, kimekuwa viwili. Mzee wa kanisa pembeni, alafu nini? Mchungaji pembeni. Lakini sio kawaida. Sasa nikasema angalau hawa hawajavunja mfumo wa Biblia unavyotaka. Hawajaweka wazee wa kanisa wanawake, wamebakiza wachungaji wanawake. Kwa hiyo maana hiyo kibiblia mwanamke hapaswi kuwa mchungaji, hapaswi kuwa askofu. Hiyo ndio mujibu wa Biblia. Kwa lazima tuelewe neno la Mungu linavyotuongoza. Lakini mwanamke ana nafasi ya kuwa nani? Ya kuwa kiongozi wa sekta nyingine ndani ya kanisa, lakini sio kuongoza kanisa kama mchungaji. Hii cheo cha kiroho ndani ya kanisa haruhusiwi mwanamke, lakini anaruhusiwa kufanya vitu vingine. Anaruhusiwa kuwa nabii, anaruhusiwa kufanya vitu vingine, kuwa shemasi na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona maelekezo haya katika Warumi 16 mstari wa 3 mpaka 4. Tunamuona tena Paulo anatuma waraka, nisalimieni Priska, huyu ni mwanamke, na Akila mume wa Priska, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Sasa unaona, kwa hao wanawake walikuwa tayari kukatwa pamoja na nani? Na Paulo. Lakini hawakuwa wachungaji. Hawakuwa wachungaji. Katika Matendo 18 mstari wa 26, Biblia inasema akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla ambaye ndiye Priska na Akila, yani mume wake, walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Warumi 16 mstari wa 6, utasoma hapo inasemaje?
Nisalimieni Mariamu aliyejitabisha sana kwa ajili yenu. Ehe, Warumi 16 mstari wa 7. Nisalimieni Androniko na Yania, wanawake jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Walikuwa katika Kristo kabla yangu. Hebu sikiliza, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, ni maarufu, ni wanawake ambao walikuwa miongoni mwa mitume mle ndani, umeelewa vizuri, miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Usije ukashangaa ukasema mbona hawa, huyu ameitwa alikuwa miongoni mwa mitume. Mtume ni nini? Mtume ni yule ambaye ameitwa kupeleka habari njema. Huyo ndio mtume. Maanake hao wanawake maarufu walikuwa miongoni mwa nini? Mwa mitume. Mtume ni nini? Ni wale ambao wameitwa kupeleka habari njema. Kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa na ana nafasi ya kupeleka habari njema ya ufalme, lakini hakupewa nafasi ya kusimama kuwa kiongozi wa kanisa, yani kuwa askofu ama kuwa mchungaji. Warumi 16 mstari wa 12. Nisalimieni Trifaina, yani huyu ni mwanamke, Trifosa dada yake na Trifaina wenye bidii katika Bwana. Nisalimieni Priska mwanamke mpenzi aliyejitahidi sana katika Bwana. Paulo anazidi kutuonyesha hapa kwamba tusiende kinyume kabisa katika kanuni ya Biblia. Katika Biblia pia inazungumza hivi kuhusiana na mwanamke, ana nafasi kubwa, hajatengwa na kanisa, ila haruhusiwi kuwa mchungaji ama askofu ama mzee wa kanisa. Katika Biblia Zaburi 68 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Ninarudia tena, Zaburi 68:11, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Habari njema ni jeshi kubwa. Kwa hiyo lazima tuelewe neno la Mungu linavyotufundisha. Sasa kwa nini hapa mwanamke haruhusiwi kuwa askofu au mchungaji? Ipo sababu mojawapo. Ukisoma katika maandiko matakatifu utaona neno la Mungu linasema katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 13, nasema hivi: kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye, wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Unaona, maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume, wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Sasa kuna mahala fulani ambako watu wanajifichia, wanaweza kukuletea hoja katika Wagalatia 3 na ule mstari wa 28 ambapo ndo watu wengi wamepotokea hapa. Biblia inaposema hivi, Wagalatia 3 mstari wa 28, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa moja katika Kristo Yesu. Sasa hapa ndipo wengi wameanguka, makanisa mengi wameangukia hapo. Hii inamaanisha Paulo alikuwa anajaribu kuzungumza, anatuonyesha kwamba tunapokuwa tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tunakuwa katika level ya kuwa na nguvu za Mungu sahihi, za kuwa na Roho Mtakatifu mwenye kiwango sahihi. Lakini sasa hii haituondolei kwamba huyu abaki kuwa mwanamke, huyu anabaki kuwa mwanaume. Kwa neno la Mungu linatuonyesha sisi tunakuwa na roho mmoja, tunakuwa na Yesu aliye aliye na sura moja. Tunapompokea Roho wa Bwana ndani yetu anaingia. Roho wa Bwana anaingia kwa huyu na Roho wa Bwana anaingia huyu. Lakini sasa hapo haimaanishi kwamba itaondoa nafasi ya mwanamke kuwa mwanamke, ya mwanaume kuwa mwanaume. Inamaanisha kwamba sisi wote tunakuwa kitu kimoja, kwa maana sisi tumempokea Yesu ni yule yule. Katika Wagalatia 3 mstari wa 28 inasema, katika Kristo hapana mwanamke wala mwanaume, basi ni halali kuweka wachungaji wanawake. Lakini Wagalatia 3:28 haijasema popote kwamba wanawake wawe wachungaji. Tena kama Paulo angemaanisha hivyo, hii ingemfanya mwenyewe apingane na maneno yake. Kwa hiyo hakumaanisha hivyo, hakumaanisha kwamba sasa mwanamke awe mchungaji, kwa maana haijasema hivyo, haina maana hiyo. Maanake kama ingelikuwa hiyo Wagalatia 3:28 ya kwamba pana mwanamke au mwanaume, maana yake ingelisema hivyo, basi ingekuwa inamaanisha hivyo, Paulo angepingana na maneno yake. Lakini inamaanisha sisi ni sawa katika Kristo, lakini haikuwekwa kwamba mwanamke awe mchungaji. Hili toka kizazi na kizazi kanisa linaanzishwa, hakuna mwanamke anayeweza kuwekwa kuwa kiongozi katika level za kiroho, kuwa mchungaji. Hiyo ni hapana. Kwa hiyo ukijifichia kwenye hilo andiko, maana yake ukimtafsiri Paulo anavyosema hapana Myahudi, hapana mwanamke au mwanaume, maana yake ni kwamba ukimtafsiri Paulo hivyo, maana yake anajipinga yeye mwenyewe. Kwa hiyo Paulo hawezi kujipinga. Ina maana neno la Mungu linajipinga lenyewe. Ina maana Paulo anajipinga mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuelewe, hakuna sehemu iliyozungumza mwanamke awe mchungaji, mwanamume awe mtu fulani. Kwa hiyo mwanamke anabaki kuwa mwanamke ndani ya kanisa ambaye atasimamia kufanya vitu vingine ambavyo Biblia inaonyesha kuna kazi nyingi za wanawake ndani ya kanisa. Ndivyo mwongozo wa Biblia ulivyotolewa. Kwa hiyo leo tumekengeuka, tunaona kila mmoja anainuka na kikundi chake. Huyu ana kikundi chake, yule ana kikundi chake, yule anakuwa kikundi chake. Sisi tulazima tufate neno Biblia linasema nini. Na haya maandiko, nyakati hizi za nyakati za mwisho, watu wamekuwa wapotofu. Wengine wameinuka kwa sababu ya tamaa, wengine wameinuka kwa sababu ya kufikiria namna labda ya kuongoza. Huruhusiwi kushindwa kufundisha. Unaweza ukafundisha mahali popote. Maanake wewe mwanamke unapaswa kupeleka habari njema, unapaswa kuwa mwinjilisti, unaruhusiwa kuwa mwinjilisti, lakini huruhusiwi kuwa mchungaji. Lakini kazi yako ni kupeleka habari njema. Unaweza ukawa msambazaji wa vitabu, unaweza ukawa muombaji, unaweza ukawa shemasi, unaweza ukawa mfundishaji kwa wanawake wenzako, unaweza ukajishughulisha na mambo mengi ya kiimani, lakini Biblia haijatoa ruksa ya wewe kuwa mchungaji. Mungu akusaidie. Injili ni ngumu na tukiifuata ndivyo tutaishi, lakini ni vigumu kuishi katika nyakati za mwisho. Lakini Bwana tusaidie tutembee katika imani hii, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Unayapenda mambo ya dunia, hujui wakati wako umepungua. Unayapenda mambo ya dunia, hujui wakati wako umepungua. Unanunua dhambi kwa pesa, ulevi, uzinzi vimekuzidia. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala